Wasanii 10 wafupi zaidi nchini Tanzania. Wa kwanza ni Evodia. Evodia ni msanii wengi tunamfahamu, ni msanii wa uchekeshaji katika kipindi cha Futui kwenye TV ya Star TV. Evodia ni msanii kutokea pande za Mwanza. Wengi tunamfahamu wale wapenzi wa vipindi vya Futui. Ni mfupi sana kwenda chini na hivi ndivyo ambavyo anaonekana. Ni mfupi hata akilinganishwa na Brother K. Brother K ni mfupi, lakini Evodia ni mfupi zaidi. Wa pili ni Tausi. Msanii Tausi ni msanii wa filamu hapa Tanzania na wengi tunamfahamu, ameshacheza movie nyingi sana pale Bongo Movie. Tausi ni mfupi sana. Umeona huyu mtoto amepiga magoti, lakini kimo analingana na Tausi. Tausi ni mdada fulani hivi, ndo alivyoumbwa hivyo, mfupi kwenda chini sana. Na msanii nambari 3 ni msanii Harmorapa. Harmorapa mzee wa kiki. Ameimba nyimbo nyingi, ni msanii wa kuimba tunamfahamu. Harmorapa ni msanii naye mfupi kwenda chini, sio mrefu kama wasanii wengine kina Darasa au kina Alikiba. Yeye Harmorapa mzee wa kiki bongo nzima, ni mfupi, nambari 3 hapa Tanzania. Msanii au star namba 4 ni Pierre Liquid. Mzee wa mama oh nakufa, huyu hapa. Huyu ni jamaa lakini ni mfupi sana kwenda chini. Amepata umaarufu akaitwa bungeni na amepata shavu pia hivi karibuni la kwenda kuangalia michuano ya AFCON kule Misri, kutokana na kipaji chake kile cha kulewa. Yeye ni mlevi wa taifa. Pierre Liquid ni mfupi sana kama unavyomuona hapo. Ni jamaa fulani mfupi kwenda chini, ni kimo kifupi, anatukamatia namba 4 ya ufupi hapa Tanzania. Na msanii nambari 5 ni Lina. Lina wengi tunamfahamu ni msanii wa kuimba. Ni bonge huyu hapo katikati. Lina ni bonge, ana mwili ila ni mfupi kama unavyomuona hapo. Lina sio toru kama jamaangu hapo, ila yeye ni msanii mfupi wa Bongo Flava wa kike hapa Tanzania, akitukambatia namba 5. Nambari 6 inakwenda kwa mwigizaji Joti. Joti wengi tunamfahamu kutokana na vichekesho vyake toka akiwa The Comedy. Yeye alikuwa ndiye msanii mfupi kundi zima la The Comedy. Na Joti pia kama ushawahi kumuona live, Joti sio mrefu. Joti ni msanii mchekeshaji mfupi hapa Bongo ambaye anafanya poa kwenye tasnia ya comedy hapa Tanzania. Msanii nambari 7 ni MC Pilipili. Huyu ni mchekeshaji lakini pia ni MC katika shughuli mbalimbali za harusi ambazo watu huwa wanamwita apate kutumbuiza. Ni MC mzuri sana, ila MC Pilipili ni mfupi kuliko hata Wema Sepetu, ni mfupi kuliko hata Aunty Ezekiel. MC Pilipili ni jamii ya watu wafupi original kabisa. Nambari 8 ni msanii wa hip hop hapa Tanzania anaitwa Stamina, wengi tunampata. Ni huyu jamaa ni jamii ya kutoka Mpogolo wa Morogoro, na Wapogolo wengi ni wafupi na Stamina pia ni mfupi kama unavyomuona hapo, hata akisimama na Roma huwa anaonekana ni mfupi, lakini amejazia jazia nyama, ni mnene, ila Stamina ni msanii mojawapo mfupi. Nambari 9 ni Steve Nyerere, msanii wengi tunamfahamu. Huyu ni msanii wa Bongo Movie na akisimama na Wema Sepetu huwa anaonekana mfupi, lakini pia yeye ni mfupi by original pale Bongo Movie. Naye anakamata namba katika wasanii wafupi. Steve Nyerere amepata umaarufu kutokana na kuigiza ile sauti ya Nyerere. Always. Namba 10 msanii mfupi ni Official Nandy. Nandy ni msanii mwembamba kama unavyomuona, anavutia na sura nzuri, huwa ana shine kama unavyomuona hapo, ila sema tu ndo vile sio mrefu kwenda juu. Yeye ni mfupi wa wastani, sio mfupi sana kwenda chini, ila ni mfupi wa wastani, na kitukamatia nambari 10 ya wasanii wafupi. Msanii nambari 11 wa mwisho kabisa ni Elizabeth Michael Lulu. Lulu toka anaanza kukua tulikuwa tunamuona mpaka sasa amefika kimo cha utu uzima, lakini still bado ni mfupi hata akisimama na Majizo. Majizo ni mfupi, lakini Lulu ni mfupi zaidi. So hao ni wasanii wote 11 wafupi zaidi hapa Bongo au hapa nchini Tanzania.